Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good afternoon guys, long time, how's everything? Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Kuna mtoto wa kike amenishtakia, kanambia ana matatizo kwenye ndoa yake, ana mume anapenda gym sana, ana uwezo wa kwenda gym asifanye hata kazi, ili mradi ashinde gym. Sasa kwa hiyo mama lao, nimechoka, sijui nifanye nini mama yangu. Sikia niwaambie watoto wa kike special wa new generation, watoto wa 2000, baadhi yenu hamwambiliki. Asusikia la mkuu huvunjika guu. Watoto wengi wa dalili za kiama wanaangalia wanaume wa kuolewa na wanachagua sana, mwisho unaenda kwa wrong person. Hauwezi ukampenda. Naamini ulimpenda huyo mwanaume kwa sababu ya kifua, kubali kuolewa naye. Wengine wanachagua vifo, sijui tunataka wanaume wenye six pack, tunataka wanaume matajiri, tunataka wanaume warefu, tunataka wanaume weupe tu. Yaani mtu anachagua mwanaume kwa jinsi alivyo. Ndugu zangu, tumieni sana ubongo, tumieni sana akili, sababu ndoa sio game. Ndoa ni serious issue, tena yale ni maisha unakwenda kuishi, unakwenda kujenga familia na huyo mwanaume unaolewa naye, lazima uangalie unaolewa na nani. Usikurupuke from nowhere, kisa mwanaume ana six pack, sijui kisa mwanaume ana kifua, utakula kifua, kifua utakuweka kwenye sufuria, urefu utautia kwenye sufuria, au rangi utaitia kwenye sufuria. Watoto wa kike mbe careful sana, ndiye maana ndoa zinakuwa zikai. Mnaoa kwa kuangalia mwanaume. Ndugu zangu, mwanaume ni mwanaume, haijalishi akiwa tu na sensi, anajituma, ana hofu ya Mungu, ana imani, ana huruma, ana mapenzi ya kweli, olewa naye. Wale walitajirika walizaliwa na pesa, si walizitafuta? Hmm? Mnachagua sana, ndiye maana mnajikuta mnakwenda kwa wrong number. Usiolewi na mwanaume tu kwa sababu kifua, usiolewi na mwanaume kwa sababu ya vigezo vya pesa au vigezo. Inawezekana ukampata mwenye pesa akakupenda akawa na mapenzi ya kweli.